Amen.
Lakini pia unapoota ndoto unaonyeshwa unarushiwa mishale. Haleluya.
Amen.
Mungu anakuwa anazungumza kitu gani? Mungu anakuwa anazungumza juu ya lugha ya kivita. Mungu anapokuonyesha mishale anamaanisha maneno makali yenye uwezo wa kudhuru nafsi yako.
Amen.
Yenye uwezo wa kudhuru maisha yako.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapokuonyesha mishale hamaanishi mishale. Anapokuonyesha mishale anaonyesha maneno ambayo makali yenye uwezo wa kudhuru maisha yako.
Amen. Amen.
Na anaweza akakuonyesha mishale inarushwa kwako, lakini pia anaweza akakuonyesha mishale inarushwa na imekupata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni vitu viwili pia tofauti. Anapokuonyesha silaha za kiroho zimekupata, maanake hii ni vita ambayo kwako tayari inatenda kazi.
Ndiyo. Amen.
We uwezi juu ya vita hiyo.
Amen.
Mashambulizi ya adui yanakupata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa sana neno la Mungu tuliosoma kwenye kitabu cha Efeso 6 kuanzia ule mstari wa 10 mpaka wa 12.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17. Kuna kitu nataka tukiangalie pale. Kuna kitu ambacho nataka tukiangalie pale Isaya 54 mstari wa 17. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Amen. Amen.
Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa mkosa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inazungumza juu ya silaha. Haleluya. Kuna kitu ambacho nataka tuangalie hapo.
Amen.
Neno la Mungu linasema kila silaha itakayofanyika. Pia neno la Mungu inakuja inafumbua kwamba kila ulimi utakaoinuka.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Kitu gani Mungu aitaka tuone hapo? Aitaka tuone jinsi adui anavyoweza kutumia ulimi kama silaha.
Ndiyo.
Haleluya.
Ndiyo.
Kwa ajili ya kumzuru mtu.
Amen.
Anavyoweza kutumia maneno kama silaha kwa ajili ya kumzuru mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapokufunulia juu ya lugha za kivita. Haleluya.
Amen.
Lugha za kivita huwezi ukashinda kwa nguvu zako.
Amen.